Faman azlamu, basi ni nani dhalimu zaidi mimman kadhaba biayati llahi, kuliko mtu anayezikadhibisha aya za Allah. Kama aya zimekuja kuwaongoza watu, kwa nini watu hawaongozeki kwa mwongozo wa aya? Na mtu ambaye mwongozo umekuja halafu hakuongozeka kwao, kuna dhalimu zaidi kuliko huyu? Hakuna dhalimu aliyekuwa kadhulumu zaidi kuliko ambaye kuna mwongozo mbele yake alafu akadisregard, akaukataa, akafuata vitu vingine wala visivyokuwa na manufaa. Faman azlamu, ni nani dhalimu zaidi mimman kadhaba biayati llahi, kuliko mtu anayekadhibisha aya za Allah. Yani man akfaru, ni mtu gani aliyekufuru zaidi mimman kadhaba bilqurani wa lam yu'min bihi, kumshinda mtu anayekadhibisha Qur'ani na akawa haiamini. Inakuagiza jambo unakataa, inakukataza jambo unafanya. Kuna mtu dhalimu zaidi kuliko wewe? Kuna mtu kafiri zaidi kuliko wewe? Maana kukufuru ni kukataa tu. Fanya, wewe unakacha, hutaki. Hilo acha usifanye, wewe ndo unalipenda, ndo hobi yako. Kuna kafiri zaidi kuliko wewe? Na unajua aliyekataa hili ananiona, unafanya. Unajua aliyeniamrisha hili ananiona, unampotezea, hufanyi. Wewe unakuwa dhalimu sana, umedhulumu nafsi yako. Kafiri sana, umepinga maamuzi halali ya Mola wako. Jengine, wasadafa anha, kakadhibisha Qur'ani kwa kuamiliana nayo negatively. Wasadafa anha, alafu akaipuuza, akaongozeka tofauti na mwongozo wake. A'rada an ayati llahi, kazipa mgongo aya za Allah, hakutaka kuzisikiliza na kuzifanyia kazi. Huyu ni dhalimu zaidi. Qala Abu Suudi, amesema mwanachuoni Abu Suudi, sarafa nnasu anha, sarafa nnasa anha. Huyu aliambiwa sadafa anha, maana yake kwa mujibu wa Abu Suudi, sarafa nnasa anha ni mtu ambaye hizo aya anazielewa, lakini akawaacha watu au akawaelekeza watu waishi kinyume na zile aya zinavyoelekeza. Anaitwa kiongozi, mtu anawaongoza watu. Mwongozo anaoutumia kuwaongoza watu sio aliyoutaka Mola aliyewaumba watu. Kwenye huo mwongozo mwingine anaoutumia yeye kaweka uzito na mkazo, huku kwenye miongozo ya Allah hakuweka mkazo wala uzito wowote. Kwa hiyo cha watu kinakuwa kina nguvu na kinasimamiwa kwenye utekelezaji. Implementation inafanywa kwenye maagizo ambayo ni mazao ya akili za watu, lakini hakuna implementation kwenye maagizo ambayo chimbuko lake ni Rabb wa watu. Hiyo ndo sadafa anha. Kiongozi anaitwa tena Muislamu, na pengine kasoma huo Uislamu, lakini akaona kwa zama zetu Uislamu umepitwa na wakati, mie nina chengine bora zaidi kuliko Uislamu nitakitumia kuwaongozea watu. Kwa hiyo sarafa nasa anil Qur'ani, anawaepusha watu na kuifanyia kazi Qur'ani. Fajamaa baina dalal wal idlal, mtu kama huyu anaambiwa dhalimu zaidi kwa sababu ana makosa mawili kayafanya kwa pamoja. Jamaa kakusanya pamoja baina dhalali, baina ya upotofu, wal idlali, na upotoshaji. Wewe unajua kwamba kuna mwongozo ninapaswa niutumie, wewe mwenyewe ukasema huu haunifai na uweka pembeni, sio dili kwangu. Wewe mwenyewe unakuwa huko kwenye dhalali, umepotea. Lakini na ukijiita kiongozi kwa watu wengine, hata kama watataka waende kwa Allah, unawazuia, unaambia hapana, twendeni kwa utaratibu huu, na wale unawapoteza, wanakuheshimu sawa sawa. Kama wanakuheshimu kwa sababu ya mapenzi, Au wanakuheshimu kwa sababu ya woga. Maana wengine wanatumia vitisho, ole wako tukuone unaleta udini hapa, tunamalizana na wewe tu bwana. Sasa mtu anasema yasiwe hayo bwana. Haya mzee, nitakuheshimu. Rohoni hapendi, anajua unampoteza, lakini anaogopa pia wewe una maamuzi. Anakutii kwenye maagizo yako sawa sawa, kuwa kapenda au hakupenda, lakini anakutii. Wewe umepotea na yeye unampoteza. Wewe umepotoka na yeye unampotosha. Sasa mtu dhalimu kuliko huyo hakuna. Haki anajua ilipo, lakini yeye hakusimama kwenye haki na hakuridhika yeye peke yake kukaa huko, anawachukua na kuwamiliki wengine kwa nguvu, wasiende kwenye haki, wafate utaratibu wake. Inafahamika hiyo eh? Yuko juu, ana maamuzi, lakini hapo juu alipo yeye mwenyewe hana mawasiliano mazuri na muumba wake. Haitumii Qur'ani ambayo ndo kitabu cha mwongozo kutoka kwa Mola Muumba, na mambo yake aliyoyapa kipaumbele hakuridhika abakie nayo mwenyewe, anawafosi na watu wengine waende kwenye mwenendo wake, wafuate taratibu zake. Kapotea, anawapoteza na wengine, kapotoka, anawapotosha na watu wengine. Huyo ndo anaambiwa dhalimu zaidi kuliko madhalimu wengine. Na Allah kamalizia aya yake hii kwa kusema sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina, wallahi tutawalipa watu ambao wanapuuza maelekezo ya aya zetu. Nini wanalipwa? Su al-adhabi, sanajzihim su al-adhab, tutawalipa adhabu mbaya bima kanu yasdifun, kwa kule kukengeuka kwao. Tuliwaelekeza huku, hawakupenda, hawakuridhika, wameelekea kwengine. Tutawalipa adhabu mbaya kwa sababu ya kukengeuka kwao. Waidun lahum, haya ni makamio kwa ajili yao, anayatoa Allah, yani anawaahidi ahadi mbaya, kuna siku watanijua mie nani. Ai, maana yake sanuthibu haulai almuridin, tutawalipa hawa wanaokwenda kinyume na maagizo yetu, wanaopuuza mwongozo wetu. Sanuthibu haulai almuridina an ayati llahi, tutawalipa malipo hawa wanaopuuza aya za Allah, wa hujajihi, na wakawa hawakukinai na hoja zake Allah asatia, ambazo zinakinaisha zinatosheleza. Tutawalipa shadida la iqabi, adhabu mbaya kali, bisababi iradhihim an ayati llahi, kwa sababu ya kule kupuuza kwao aya za Allah, watakdhibihim lirusulihi. Na kosa jingine linaloambatana na kukadhibisha aya ni kuwakadhibisha mitume wa Allah. Aya hushushwa kwa mtume, mtume akachukua title ya kwamba yeye ni kiongozi wa umma, watu wote wamfuate, wakubali mwongozo wake. Lakini kuna wengine ile nafasi nao wanaitaka, wanasema kama huyo mtume alikuwa mtu na mie mtu vile vile, kama alifanya ya kwake haya ya kwake, mimi ninayakataa, ninabuni ya kwangu. Kwa hiyo mwongozo wa mtume unawekwa pembeni, anakuja bosi mwingine naye ana mwongozo wake, naye apate kujidai angalau kidogo. Anakuelekezeni, anakuamrisheni, anakukatazeni, anakuhalalishieni, anakuharamishieni, kinyume na Allah alivyoratibu hayo mambo, na nyinyi mnalazimika kumtii, kumfuata. Akipotea yeye na nyinyi mmepotea. Nyinyi mko nyuma ya mgongo wake, mnamfuata. Anakokwenda na nyinyi mtakwenda. Tunaambiwa mkimtii sheitani anakulinganieni muwe pamoja naye motoni. Huna hoja ya kusema alinipoteza sheitani, si kusudi langu, kwa hiyo kesi ya bebe shetani, wewe ende peponi. No way, haiwezekani. Ukimfata ambaye hakupatia, kakosea, na wewe umekosea pamoja naye, atakakokwenda na wewe unakwenda. Kwa hiyo yeye Uko huru, you are free to choose whatever you like. Uko huru hapa duniani kuchagua upendacho, utakacho. Ukiona rafiki ni mtu aliyepotea, basi atakuwa ni rafiki kwako, lakini atakapokwenda na wewe unaenda naye. Ukiona ni kiongozi mtu ambaye hakupatia, atakuongoza, lakini atakapoishia na wewe ndo unaishia huko huko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa leo tunaweka hapo, narudia tena mara moja. Thumma ataina Musa alkitaba, kisha huko nyuma tulimpa Musa kitabu chenye nasaha hivi hivi, wasia hivi hivi, muongozo sahihi wa maisha kwa ajili ya watu wake. Tamaman ala alladhi ahsan, tulimpa Musa kitabu kilichokamilika kwa kila mtu aliyependa kuwa ni muhsin, aliyetaka kufanya vyema. Kitabu kilikuwa kimekamilika kwa haja za mwongozo wa kiumbe wakati huo. Wa tafsilan likulli shay, na kitabu hicho kilikuwa kinapambanua kila kitu, mbivu na mbichi, nyeupe na nyeusi ziko tofauti, watu walielekezwa vizuri. Wahuda, kitabu hicho kilikuwa ni mwongozo. Wa rahmatan, na kitabu hicho kilikuwa ni rehma ya Allah waliokisoma na wakakifanyia kazi. La'allahum biliqa'i rabbihim yu'minun, walitegemewa waamini kuwa kuna siku watakutana na muumba wao. Kitabu kiwasaidie kuamini kuna siku tukiondoka hapa tutakutana na muumba wetu. Wa hadha kitabun anzalnahu, na kwa upande wenu nyinyi watu wa zama hizi, kitabu hiki Qur'an tumekiteremsha, mubarakun, ni kitabu chenye baraka nyingi. Haja zenu, mahitaji yenu, faida zenu zote zimo humo. Fattabi'uhu, kwa usalama wenu na kwa mafanikio yenu wenyewe, fateni maelekezo, muongozo wa kitabu hichi. Fattabi'uhu, kifuateni. Hichi kina amri, kina makatazo, kina targhib, tarhib, qasas na vitu vingine. Hebu nufaikeni nacho hichi kitabu. Wattaqu, na muogope kuondoka duniani mukaenda kwa Mola wenu akiwa kawakasirikia. Ogopeni kukosea, fateni utaratibu ambao utaratibu huo ndio umo kwenye hichi kitabu. La'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa, muondoke vizuri. Ile siku unafumba jicho, malaika wanachukua roho, angalau uambiwe ya ayyatuha nafsul mutmainna, e nafsi uliyetulia kwenye taa, nafsi uliyefanya vizuri, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Umemaliza muda wa kukaa duniani, sasa rudi kwa Mola wako mlezi aliyekuumba, rudi vizuri. Radiyatan, unarudi hali ya kuwa utaridhishwa na utakayoyakuta huko. Mardhiya, kwa sababu na wewe yameridhiwa uliyoyafanya hapa. Hiyo ndo takwa. Fanya mambo siku ya kuondoka usifiwe, upendwe. Usifanye mambo siku ya kuondoka hapa unakasirikiwa. Ndo takwa Allah. Kitabu hicho nimewateremshia, fattabi'uhu, kifuateni, wattaqu, na fateni utaratibu kwa maelekezo ya hicho kitabu, la'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa. Antakulu, nimekuleteeni kitabu ili musije mkasema innama unzila alkitabu, kwa hakika kimeteremshwa kitabu ala taifataini min qablina, kwa mataifa mawili yaliyoishi kabla yetu. Tunasikia tu wenzetu waliletewa vitabu. Wa in kunna an dirasatihim laghafilin, na sisi hatukuvisoma vitabu hivyo. Kughafilika na jambo ni kwamba huna habari nalo, hulijui. Kweli tunasikia wenzetu walipewa vitabu, lakini wa in kunna an dirasatihim laghafilin, sisi hatukuvirecite hivyo vitabu, hatukuvisoma sisi, hatujui maelekezo yake. Unatulaumu vipi Mola wetu? Vipi utatutia hatiani na hatukuelewa? Msije mkasema hivyo. Ndio maana nimekuleteeni na nyinyi kitabu hiki, Kama nilivyowapelekea wao, na nyinyi ndio nimekuleteeni kitabu hichi cha muongozo, muongozeke. Au takulu, au msije mkasema, lau anna unzila alaina alkitabu, kama na sisi tungeteremshiwa kitabu, lakunna ahda minhum, tungeongoka zaidi kuliko wale, bimaana tungefanya vizuri zaidi kuliko Mayahudi na Wakristo. Kama tungeletewa kitabu na sisi cha mwongozo, lakunna ahda minhum, tungekuwa waongofu zaidi kuliko wao. Msije mkasema dharura hiyo. Kwa kuletewa kitabu na kutumwa mtume, hamna nafasi ya kuja kusema maneno hayo. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, kwa hakika imewajia bayina kutoka kwa Mola wenu. Kitabu mmeletewa na kuna mtume aliyekabidhiwa awafikishie. Mmeletewa mtume akapewa na kitabu, vimefika kwenu. Ole wenu mje hamvijui, hamkuvifanyia kazi, alafu mtafute sababu sababu na dharura dharura. Ole wenu. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, kwa hakika umekujieni ubainifu, bayina kutoka kwa Mola wenu. Wa hudan wa rahmatun, na pamoja na hiyo bayina, humo kwenye kitabu hicho kuna mwongozo, uongofu, huda wa rahma, na rehema ya Allah yote iko humo. Faman azlamu mimman kadhaba biayati llah, kitabu kimekamilika, kina mahitaji yoyote, hamunufaiki nacho. Hiyo si dhulma hiyo? Si mnajidhulumu wenyewe? Kitabu kipo, mnasema hamkijui. Siku zinakatika, kila siku sijui, sijui, sijui. Faman azlamu, nani dhalimu zaidi, mimman kadhaba biayati llahi, kuliko mtu anayezikadhibisha aya za Allah. Tangu uje duniani mpaka unaondoka hujui chochote kwenye hichi kitabu wewe. Na tuseme hata muda maana yake wa kutafuta kilichomo wewe huna. Kama ukajiwekea utamaduni, kila siku yako moja ukiamka unajifunza aya moja ya Qur'ani. Kwa muda wa siku 30, mwezi mmoja una aya 30, unazijua vizuri tu. Hakuna mtu ambaye hana akili ya kuhifadhi aya moja kwa siku. Lakini napita siku, miezi, miaka, hujaijua hata moja. Neema za Allah unatumia, lakini wewe hushughuliki na lolote. Si uzembe huo? Kila siku soma kimoja kama ndo uwezo wa akili yako, lakini mwingine ana uwezo wa kuzisoma 10, 20 siku moja akazifahamu vizuri tu. Leo umepata 10 na kesho 10, baada ya mwezi 10 mara 30 ngapi hizo? Una nyingi. Sasa kama hutaki kuzielewa, unajidhulumu mwenyewe. Time limit umepewa, ikisha hiyo unaondoka. Hoja hii haizingatiwi, sikusoma, sijui, nilikuwa sijafahamu, haizingatiwi. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma, kwa hakika imekujieni bayina kutoka kwa Mola wenu, mtume aliyepewa kitabu, wa hudan wa rahma, kwenye kitabu hicho kuna mwongozo na rehema ya Allah. Faman azlamu, ni nani dhalimu zaidi, mimman kadhaba biayati llahi, kuliko mtu anayekadhibisha aya za Allah, wasadafa anha, halafu akazipuuza, kaziweka nyuma ya mgongo. Sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina, tutawalipa wanaozikadhibisha aya zetu na wakazipuuza, suu aladhabi, adhabu mbaya. Ondoka hapa, hujui kitu, halafu umefanya mengi lakini hukupatia, hayakufuata utaratibu, halafu ukaone matokeo yako, utalipwa dharau yako. Sanajizi alladhina yasdifuna an ayatina, tutawalipa wale ambao wanazipuuza aya zetu, suu aladhabi, adhabu mbaya, bima kanu yasdifun, kosa lenyewe ni kule kupuuza kwao tu. Tutawalipa adhabu mbaya kwa kule kupuuza tu. Sasa huwezi ukenda ukasema nilikuwa sijui, utakuwa unajishtaki. Hujui vipi? Unajishtaki mwenyewe. Dharura hizi hazizingatiwi siku ya Kiyama. Nilikuwa sijui, sijasoma, hivi hazizingatiwi, utajitia hatiani mwenyewe tu.
Kwa leo inshallah tunaweka hapo kwenye aya 157. Tutakuja kuendelea na aya zifuatazo. Akipenda Allah tutamaliza sura yetu kwenye darsa ijayo biidhnillah taala. Wallahu a'lamu ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.